Segment.
Magunia segment huku tunakaanga, hatuna kitu ya kuongelea, huwa tunaongelea vitu yote tu inafanyika kwa mtaa. Juu huku tutaita gunia juu because tunakalia gunia as you see guys.
As you can see.
So guys, welcome, nataka tu hapa tuko na mimi naitwa Bullet V na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheila.
Aha.
Angel.
Aha.
Nekesa.
Anaitwa Nekesa. So guys, so kuna hii kitu imekuwa ikifanyika.
Wafura.
Sijui kama mmesikia, it's like kuna madem type mbili, kuna vienyeji na kuna
Maboira.
Fatao.
Maboira.
sasa kuna wale watao. Sijui wewe unaona nani anakaa peana ile kitu sana.
Hey, mama vienyeji.
Mavienyeji. Hey, ogopa hiyo.
Hey!
Mm.
Ogopa kienyeji.
Unaona demu ni kienyeji, anakaa innocent, lakini
Silent killer.
Mhm.
shimo tatu amebaki nayo ni ya masikio peke yake.
Shimo tight.
Ndio amebaki nayo ya masikio. Hiyo ndio tight peke yake.
Hey, hey. Cameraman. Sawa sawa. So unaweza tupatia experience, sijui naweza tupatia experience yako na kienyeji venye umepatana na kienyeji ile experience yenye mmeonana na kienyeji
Mimi naweza kupea.
Acha hiyo akupee, mimi sijai.
amekuwa kwa maisha yako. Ehe.
Mimi nimeishi na kienyeji kwa plot. My friend, sema kupita pita.
Mhm. Mhm.
Utasema ni hizi unakosea.
Mhm.
Akiona tu boy ametoka anaosha uso. Mama, inzi pitangi hivyo.
Vroom, vroom.
Ba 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 ba. Kienyeji, kienyeji. Ajui luku, ajui nini, ajui nini, lakini
Kupeana.
Analazimisha peti.
yaani kienyeji analazimisha issue.
Kufungua tu hiyo miguu.
Huwezi compare kienyeji na boy dem.
Mhm.
Kama ana haja analazimisha.
Analazimisha issue. Issue, analazimisha issue. Yaani yeye, si unaona kama mimi, by the boy akinitaka, hata kama si lazima nijipitishe mbele yake.
So, mhm.
Si kama ananipenda atani approach tu hata tukipatana huko nje.
Mhm.
Sasa huyu kienyeji ana force hizo juu, lazima ajipitishe hapo aonekane. Yeye mwenyewe hata kuvaa ajui, hata jiforce tu hata vitu wenye mtoshi tu.
Jua mtaki.
Mi hata stress.
Mhm.
Kwa hiyo plot naonanga drama, vituko.
So unasema kienyeji wako kwa ploti, kwa maploti siku hizi.
Eh, hao ndo wengi wenye wametokea tu reserve.
Eh.
Wamejaa kujaa.
Wamekuja kutafuta life.
We.
Na wewe kienyeji ya, nini yako na kienyeji? Ama hujaipata, hujaona dem kienyeji pahali?
Mademu vienyeji wamejaa, wako kila kona.
Mhm. So
Lakini mimi advice naweza pea mademu vienyeji. Wacha kuforce issue. Mwanaume akikutaka anakutafuta.
Sio umtafute.
Sio so uanze kumsaka saka.
Wewe unamtafuta aje?
Unatafuta aje boy child?
Hauna akili.
Unaanza kujipitisha kwa mwanaume halafu
Ulizaliwa
Unaiomba namba.
kwani
jana ama?
what if, ngoja kwanza, what if umempenda, what if wewe ndio umependa huyo boy?
unajidharau aje? Kwani hujiamini?
Ukipenda mtu unafanya aje?
Sasa si ndio hiyo? Ndio hiyo sasa.
Kupenda mtu sawa, lakini bwana ya mtu achana na bwana za watu, watakukata ulimi bure, msichana wa watu.
Okay. Tulia kwanza. Wewe ushaikatia mtu?
Mimi?
Eh.
Eh, mimi ni shy.
Ushaikatia mtu? Wewe ushaikatia mtu?
Mimi ni shy katia.
So mnakaa aje hii dunia? Na
Sasa nitakatiaje boy child for example?
Aki, demu utaanzaje kukatia boy child?
Boy tu
Mimi
Bada boy child akutongoza.
unajitambua, demu tu unajitambua.
acha mimi niji explain when nilikatia boy.
Aha.
Nilienda club na nilikuwa peke yangu. Na nikaona boy mwingine pia amekaa peke yake.
Mhm. Peke yake.
Nikaenda nikajiintroduce nikamwambia si tunaweza date for tonight.
Aha.
Alafu kila mtu akitoka aende. Si hiyo ni kukatia kweli?
We sema uko na sleep you know.
Sijui lakini
Ni like ile yenye umeenda club umeboeka, unatamani una mtu wa kudance.
Mwenzangu alikuwa amemiss sleeping over.
We sema uko na mahali pa kwenda eh.
Sikukuwa na mtu wa kudance.
hakuwa na kwa kulala.
Eh, ulikuwa unataka tukulala.
Aya, sasa ona, siwezi kosa mahali pa kulala juu pesa ya kwenda club niko nayo.
Mhm. So uko sure si ati landlord alikuwa amefunga mlango
Hapana. Mimi hata kwanza
Mimi nishai
ama ulikuwa umepigwa exile na dem mwenye mlikuwa labda mnaishi naye?
silipangi rent. Nilikuwa nimepigwa exile wallahi. Hiyo sasa ni ukweli.
So ni exile ndio ilifanya mpaka ukaenda kukatiana.
Eh, niende nikatiane.
Mimi siwezi katia boy kwa sababu mimi first time nilifukuzwa nikaenda nikalala lodge. Nilipa tu pesa nikalala na nikatoka.
Sasa wale wenye huwa wananikatia au wote unataka kusema ni vienyeji?
No, no, no. Hata hawa mademo kasa sasa
Si wote ni vienyeji.
Mm.
kienyeji hakatii, unaona?
Kienyeji akatianangi.
Kienyeji ni ngumu sana kwa approach.
Kienyeji ni kujionyesha, kujipitisha pitisha.
Kienyeji kazi yake ni kujionyesha tu, yani inzi afadhali. But hao wengine sasa ndo hapo. Kuna demo anaweza kukatia na issue mbili. Kuna mwenye anakatia maybe umembamba. Kuna mwenye anataka dau.
Mwenye ameona tuluku zako.
Yeah. Eh, kuna mwenye amefurahishwa na luku. Lakini hawa vienyeji, hawa vienyeji.
Kuna mwenye ameona uko na mzigo.
Mhm.
Ui, vienyeji hapana.
Vienyeji wanatakanga hata toothpick, hiyo ni bora bora mwanaume.
Eh, ah, ah.
So it's like wewe umekuwa kwa plot ya kienyeji kwenye kuna kienyeji?
Eh, nishaikuwa kwa project kuna kienyeji by the way.
Kulienda aje huko?
Sasa niwaambie. Unajua kienyeji alinifanyia nini? Si alikuja tu kwangu vizuri.
Mhm. Mhm.
Akanipata nakula pizza. Akaniuliza hizi chapo za siku hizi zinapikwanga hivi.
Ati kienyeji hajui chapo na pizza.
Ati chapo za siku hizi zinapikwanga hivi. Nikamwambia hapana, hii ni pizza. Sasa hiyo ndo kitu ilinichekesha tu, ajui pizza. Lu.
Alikwambia umfafanulie pizza ni
Na nilimwambia tu pizza. Sasa unajua tu lazima pia ajifanyia anajua wako.
Yeah, but unaona mi for me experience yangu na kienyeji ni kuna time nilikuwa nakaa kwa ploti ya ploti fulani nilikuwa nakaa. So nilikuwa napenda hiyo time nilikuwa jamaa wa maluku nini nini. So kuna day nimetoka hivi vizuri. Dem ananiona niko nimebeba savage bag, anaanza kusema hiyo ni kibeti ya wanawake. Akaanza kusema ati nimekuwa mama nani, but yani alinibamba sana ati nimekuwa mama nani.
Mama kibanda, mama mboga.
So hiyo ndio experience zangu, alafu then ukiweka wimbo zingine kwa ploti anakuja anakuambia ni wimbo za shetani.
Nyimbo za tabia mbaya.
So it's like unachoka, yani sijui hao nani anawaletanga town.
Wa kienyeji wanakuanga na kazi. But then, according to me kienyeji ni magal poa.
Wengine wanakuwa warembo.
Ah, wengine wanakuanga warembo, sikatai. Unajua hata boy siku hizi maboi wa siku hizi unajua wanapenda mademu vienyeji juu mademu vienyeji hawajui mob, hawajui mingi, unaona?
Hawasumbui, na
What about cameraman wangu apate kienyeji yake safi aende achukue apeleke kwa mtoni huko chini ajioshe?
Ah, wengi wanajua kuoga. Sasa kuoga wanaoga, siku hizi wamechanuka, wenye wamekaa town mpaka wanajipaka lotion. Sasa shida ya kienyeji ni moja.
anajipaka makeup.
Anaanga ajuangi kwa nini ana-approachiwa na huyo mwanaume afanyie nini. Yes, sasa kila mwanaume ni kusukisha.
yeye yes ya
Kusukisha, kusukisha. Unajua sasa mimi naweza kubali mwanaume juu maybe ya pesa.
Kuvua.
Na sasa kila boy yake amu-approach ni kusukisha. Hiyo ndio shida ya kienyeji.
Peana tu, kufungua tu, kila mtu unafungulia.
Kazi hiyo ndio
Kwani ni mlango?
hiyo ndio demu ya kienyeji. Shida ya kienyeji ni hiyo.
What if labda ako na appetite ya
Si ndio appetite zao zinakuanga juu.
Shida vya nje wanakuwa na joto mingi, unadhani wamekula kukumanga.
Yeah.
si ndio huyo anatafuta boys wa kumanga.
Unajua kienyeji ametoka risafa.
Ama
Alafu kienyeji ya.
Risafa hakuna boy wa kusugua poa.
Risafa kuna maboi wa kusugua poa.
ah?
Sasa
Ah?
Sasa akikuja town
utao.
No, no, no.
Wewe ushajaribu western wewe?
No, no, no. Hatuwezi sema tu
Wa Western, Western
hakuna
No, zi, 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 zi.
usiingilia wa Western, sisi tunasema wa huku wengine.
Wako. Hapana.
wajui kupiga luku.
Wa Western shida ni luku,
Hapana, tuseme tu
Eh?
sura ngumu.
maybe tuseme waluku.
Jamaa amekula, yani jamaa amekula mihogo, amekula miwa, yani amekula njugu, akatafuna
Kaa chini. Ah, ona luku, luku,
Wenyewe
mzizi ya mgombero.
luku sasa ndo hakuna.
Vienyeji hawajaonanga maluku huko reserve, unaona?
Sasa unaona akikuja
Sasa kikuja town
akuja apate boy kama yeo.
apate boy kama kameraman wangu.
Mimi si
anataka.
Amedunga
Kama
we mimi
Air Force.
kameraman wetu
guys,
Anataka.
amedunga
Unajua
guys, ngoja kwanza, wacha niambie watu.
matiki manike. Anaona tu viatu kwanza na fall in love.
Guys, mimi si boy, mimi ni auntie, mimi ni senje. Okay, continue sasa.
Sasa
sasa unajua akipata
Ehe.
senje, shida ya mademu ni moja. Akiona tu viatu, tiki, Nike kama hizi, aone tu slippers inakaa hivi hivi.
we hajaiona Air Force
Ashamea.
Hey! Yeye anaona amefika mbinguni.
Okay, kitu yenye naweza sema kuhusu kienyeji short nini, kitu yenye hao watu nishawasoma ni ile like kienyeji kila boy kwake ni mcute, unaona? Unaona kama mimi mtu kama mimi huwezi niweka, huyu anipee namba, huyu boy anipee namba, huyu boy. Unajua nitajiuliza mbona nachukua namba za hao watu. Unaona maybe nimependea huyu boy luku, maybe nimependea huyu boy the venye amechapa look, maybe ako na venye ananitreat na do.
By the
ama six pack.
Yeah, maybe ako na six. Lakini sasa yeye hangalii hiyo. Uwe na pesa, una pesa, twende kazi, mzigo nasukisha.
Hata tu uko na mzigo, una mzigo.
Funua mlango.
Umebeba hujabeba, mlango iko wazi.
but I had but nishaikuwa na kienyeji, nishaikuwa na beshte fulani, sijui ndamuita kienyeji because yeye kuna day boys alikuwa anampea, yani yeye boys anamwambia, anampea namba na anamwambia unipigie, unicall.
Ingia.
So sijui ni huyo ni kienyeji ama na dem anachukua namba na anacall.
Hata ama huyo anachukua kienyeji, anachukua namba kwa kila mtu.
Huyo ni
Aha.
Unajua tuwezi ingilia kienyeji sana juu hata mademu wa town mbele wako too much siku hizi. Unajua sasa kumekauka. Ama mademu wa town sasa hii.
Sasa ni nipe pesa nikupe mapenzi.
Sasa sasa hii hata hao wengine wanachukua. Sasa hii nakwambia kila mtu ni malaya kivyake. Wao kienyeji hao wa town wanachukuanga. Lakini sasa shida ya kienyeji angaliangi.
Aha.
Ni mwenye ako mbele.
anapita.
Hata ye unaona shida kienyeji ni moja. Mimi kwanza according to me, ukipata boy na uko sure huyu boy si wa nini, si wa kupendana. Ni tu wanipe nikupe. Ni nipe nikupe.
Fanya aje Samidoh?
Mavienyeji hawajuangi kuitisha pesa kwa boy. Hiyo ndo shida, unaweza sikia ameitisha but nipeko 50 nikule mtura. Utashangaa ni demu wa siku gani anaitisha 50.
Kienyeji.
Hata
Unaona sasa?
Na hii uchumi
asemangi 50, aitishangi 50.
20 10 bob.
30.
Anasema aki babe nimeona mdura.
Nipeko 20.
Nipeko 20.
Ama nimeona jibu.
Nipeko 20.
Nunulie tu mdura 10 bob.
Kienyeji hata ombangi pesa ya maana.
Aki babe, miwa za huku ni tamu.
Nipe 50.
Ati miwa za huku ni tamu na ni 10.
Ati huku azi anakolinga anasema akimua ni expensive.
Ni bei kali. Na ni 20 bob.
Imagine ni 20.
Miwa ni 20 bob.
Na zimemea kwa shamba huko.
Na ziko mingi kwa shamba, ninunue mua nusu 20.
Eh, ushago alikuwa anavunja tu.
Na huko ushago miwa zimejaa.
Unaingia
Mm.
Sasa ndio kienyeji.
tu kwa shamba kama umevuna.
Alafu
Mm.
bele makienyeji bele hatuwachukii, you know, tu behaving zenu.
Tunawapenda sana.
Behaving zenu. Sasa kila mtu ni malaya kivyake.
Mhm.
Juu hata wengine inabidi wakuwe na wanaume mo ndio wa maintain urembo
Aha.
Ndio maintain urembo yake.
yao, unaona?
Mhm.
Lakini sasa shida ya kienyeji wewe sasa hatujui una approachiwa ya nini.
Yaani yeye nadhaningi tu mzigo ndo kila kitu.
Kila unajua sasa shida kienyeji, na uko mrembo, unajua amechukulia serious.
Sasa what if hao vienyeji kila kitu wanapata kwao, so ni unajua pia kuna
Ona wengi wao ni wale wenye hawajai, yani mapenzi kwao iko low. Unaona yule demu mwenyewe amekuja town, ndio bado ametokea reserve, anapatana na chali anamwambia, na uko mrembo msichana, si unipe namba, shapeana. Yeye anajua kusema no. Juu anaamini ameambiwa kwa, anaamini yeye ni mrembo. Aki
Anze, niko mrembo.
Na by the way, nyinyi mnaamini kaa kuna kwa na history ya dem ya boys kienyeji?
yeah,
Kwanza ndo wengi hata kushinda wengine.
Ushaikutana na boy kienyeji?
Yeah.
Acha sasa mimi niwaambie story yangu.
Kwanza
Hii ni true story. Nishakutana na boy kienyeji, ilikuwa usiku saa 2.
Mhm.
Nikakutana naye, akakuja akaniambia, "Habari yako?
enda upike kwa nyumba.
Habari yako, habari yako mrembo." Nikamwambia poa. Akaniambia, unaenda wapi? Si nikamwambia penye naenda. Akaniambia mimi nakupenda, nitakupatia kila kitu yenye unataka hadi pesa. Nikamwambia utanipea pesa?
Moyo roho.
Nikamwambia sasa ni pesa ngapi unaweza nipea? 300 tu ndo niko nayo sahi.
By
Si alisema kitu yenye ako nayo.
sasa mimi dem boy mwenye nisha meet kienyeji.
So dem boys akiwa na pesa kidogo yeye ni kienyeji.
Azi.
Hapana, ina depend venye anajileta kwako, venye anajiintroduce.
Eh.
Unajua boy boy anajielewa, atakuja kwanza akwambia hi, uko cute.
Aha. Munipe mistari ehe. Continue.
Lakini boy kienyeji atakuja tu habari
Ataanza
Anakujanga tu straight.
yako.
achore chini aanze.
Anakujanga tu straight the point.
Ati habari yako. Aki mimi nakupenda tu aki mama.
Kienyeji boy anakujanga straight the point.
Aki mam. Alafu anapenda kusema mama. Aki mama mimi nakupenda tu aki mama.
So kuna mwingine nimedate juzi.
Tuende tu kwa nyumba.
Kidogo. Ya, tuendelee tu.
Nimedate mwingine juzi. You know what boy ananiambia ati tuende kwangu tuende tupike.
Kwani umemwambia uko njaa?
Sorry, nimenunua sukuma.
Unajua boy ananiambia aje?
Twende tukule ugali sukuma.
Ati sasa mrembo, si unipe namba. Alafu umekula lunch, si tuende kwangu hivi upike.
Eh,
Kwani uko njaa?
Na
alisiaga jana.
yaani baadaye niambie mrembo uko poa, naweza kupeleka out hivi kunywa hata maji baridi.
What?
Yaani ananiambia story nakwenda kupika.
Nani alisema siku hizi madema tupikangi?
Na kama huyu boys alisiaga.
Si ni kienyeji.
Sasa si kila mtu anakulanga ugali.
Eh?
Kienyeji.
Ati
Boy anaku approach aje uende kwake upike. Tena uende ungie upike.
Na ni yeye amekuapproach. So unafaa ukikwanza ukipata dem maboy mwenye si vienyeji, kama ni dem atachukua dem amwambie twende ujue kwangu penye naishi.
lakini ushaamini.
Hata kuambia twende upike, atakwambia twende kwangu ujue penye naishi. Ukifika atakuserve vizuri, yeye ndo atakupikia.
Ama yeye ingie jikoni. Sasa ati tuende unipikie.
Sasa tuende unipike. Sasa utapika je ni kwako?
Eh, mko na maneno.
Inatuuma sisi kama majenzi.
So wewe kama Gen Z ungependa serikali ifanye aje kuhusiana na hii shida ya
Yeah, vienyeji wabaki tu reserve.
Gen Z tu, mkuja tu huku tao, mkusanye tu mavienyeji wote, mwarudishe Western.
So ungependa
Mimi ka Gen Z, hiyo tu ndio kenye naweza sema.
Hakuna kienyeji atakubali kwenda reserve.
na si kienyeji wetu anatoka Western. Unajua kuna kienyeji pia anatoka Turkana.
Vienyeji wengi wanatoka Western,
Kuna
Kwanza Waluo.
wengi.
kienyeji pia anatoka Murang'a.
Anavaa crop top, tumbo iko huko.
Ushaipata na kienyeji Mkikuyu wewe?
Ah, Wakikuyu hawakwangi vienyeji sana.
Iko unasikianga?
Wako lakini si hawako wengi. Wakikuyu walichanuka. Kama kuna watu walichanuka kwa hii dunia ni Wakikuyu.
Unajua I had one mwenye alikuwa ananiambia aki bure mimi nakupenda. So niko zile za
Eh, wako.
Yeah, wako.
unanipenda?
Hadi mimi saizi boy wangu ni Mkikuyu. Lakini si mnini wa Shema, wa Shema.
Yule anasema sana so
Wa Shema.
Okay.
mnaweza ongeza nini kwa watu wa vienyeji, kwa vienyeji?
Wajue tu.
Mujifunze kuvaa, muache kupeana peana miguu.
Wajifunze kuvaa. Unajua demu anakuja, shida mimi mademu vienyeji mi haki. Unapata demu amekuja bado hata ngozi janyoka vizuri kae kama ya town.
Ngozi ni kama yangu, si ndio?
Alafu anataka kivile zile nguo za duka. Ana crop top, ati juu ameona jirani yake amevaa.
Avae.
Sasa do you know what, nguo ivali hata na ngozi yenyewe.
Ama jirani yake ameng'ara. Unaona kwanza kitu ya kwanza ukitaka
Na unapata ako na poti.
Na unapata kona poti.
kununua crop top, angalia shape yako kwanza venye inakaa.
Na
Sio crop top ni ya Watu wako na matumbo ndogo ndogo. Kama
Maflat
Haya.
mimi nisimame.
stamp.
Wa viewers, you can see I have a flat tummy.
So mimi kama anti yenyu hakuna haja nisimame juu yangu ishaanguka. Kuja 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 hivi. So by then alafu pia sijui it's like wacha tuanzie huko. Wewe ukiamini wewe unaonanga ukitaka kujua dem ni kienyeji. Dem anavaa, ukiona dem amevaa nguo gani, nguo imeandikwa aje ndio unajua ni kienyeji, huyu ni kienyeji na.
Ah, anaonekana.
Juu mimi niko tu sure kuna dem akivaa, dem akipita amevaa kanyaga. Tetema.
Eh, hizo sasa tetema.
Diamond. Harmonize.
Tetema. Tetema inaongoza.
Na Wasafi.
Na Wasafi.
Wacha sasa imekuja Gen Z.
Na slippers za Paris.
Anguka nayo. Aya, wacha hiyo ingine imekuja mapanga leo.
Eh.
Na labda wana support brand. Alafu na hii na mnajua long ya Gen Z.
Yani.
Imeandikwa Gen Z.
Eh.
Eh, iko na kamba hapa hivi.
Mimi siwezi vaa hata kwa damu.
Kamba green huku.
Kama ya tetema.
Ama blue.
Kama ya tetema.
Sasa mimi kuna demu mwingine kumbe ni kienyeji. Sasa si mimi nimevaa crop top, boots, jeans
Wacha tumuite nani, Angela.
Na kumicha.
Na ka denim.
Na saharia.
na ka denim juu.
Ka denim juu.
Sasa unajua nimeshuka rasta. Alafu unajua kama umevaa boot lazima uchape gogo sijui ndio utoke.
Aha.
Alafu rasta imeanguka mkundu.
Alafu crop top wenyewe inataka kama tumbo pia ikue, yani ni tumbo. Yes, si tumbo hau.
Mimi tuache kuongelea tumbo, senje wenye tumbo imeanguka.
Tumbo is. So, demu akakuja akaniambia, mbele hii luku yako naidai, unaona? Unaweza nipea kwa nivae, kuna boy nafaa kwenda kumeet na yeye. Sasa demu kuvaa kumbe hatuvai.
Na mwili zenu hazifanani.
Yeye ni huyo. Hazifanani. Siona nimevaa kitu wewe naye kienyeji ukakuja kuniomba.
Eh.
Na bedhe makienyeji ndo anapenda kuomba na nguo.
Ukienda kuitisha crop top, itisha pia mwili.
Unajua hii nguo
Yeah.
kuna vile wewe unaweza vaa rinda ukaona kitu ya smart na unaweza
Na mimi naweza vaa crop top.
Eh.
Senje sasa wewe. Hii kitambi yote.
Hii ni poti. So
mtu kama mi siwezi vaa crop top. Mi niko na kipoti.
oh, kumbe wewe tuko na wewe.
Siwezi vaa crop top.
Mimi kama senje wenyu.
Mwanzo sasa hizi zinakupitia hizi kubwa.
One easy.
Eh, hizo baggy baggy.
Hizi ndo zangu.
Oh, pia mimi nafaa nitafute hizo kubwa.
Mm.
Oh, sawa. So mmemalizana na mambo na kienyeji.
Mm.
So guys, by the way, finya hiyo kitu yenye unaona hapo chini, then tutaonana baadaye. We are out.
Bye bye.